Naam, hilo ndilo gozi la ng'ombe ambalo sasa mwamuzi William Oloya anaruhusu rasmi mtanange huu kuweza kuanza, na timu ya taifa ya Tanzania ndio imekuwa ya kwanza kuweza kukanyaga gozi la ng'ombe lile, wakiwa leo ni wageni wa Sudan. Rashid anahamisha kabisa uwanja. Haya, anajaribu kuingia, anajaribu kupenyeza ndani kule sasa Ngoda. Namna gani alikuwa anataka kufanya dhahma nyingine, alikuwa ni Nadir yule. Haya, piga kona fupi ya kutambaza tambaza, jaribu kupiga team captain. Gonga mlinda mlango na kuweza kuondosha. Said Zanda. Haya, weka mpira mmoja ndani kule maridadi ile, lakini anakaa vyema Marzin Makin. Edson Mshirakandi. Weka kona ile kwa gula kila kushoto ndani kule. Weka ndani kule. Naam. Kona moja kwa moja iliyopigwa na Edson Mshirakandi katika hali ambayo vijana wa timu ya taifa ya Sudan hawaamini kama kweli kona iliyopigwa moja kwa moja ikaenda kujaa wavuni, inayofanya mpaka hivi sasa kuwa nyuma kwa goli 1-0. Edson Mshirakandi anaiweka Tanzania mbele katika dakika ya 11 ya mchezo kwa kona iliyopigwa moja kwa moja. Angalia hii, kipa mlinda mlango Omar Yusuf Hamis Msio bila shaka haelewi.
Wameona Sudani ni mwepesi kiasi hicho na kuamua kupiga kwa maana ya golikipa.
Haya, jaribu kucheza sasa Elias Salim, piga moja maridadi ile ndani kule, mkwenda nje, lakini pia ni offside. Palikwisha jengwa kibanda na pembeni kule sasa Edson Mshirakandi anajaribu kupata, amepita tena Mshirakandi ameingia ndani, aweka nafasi nzuri Kelvin John, eka ndani kule tena, offside, offside. Hamini Sanga Ankuku Morris jaribu kupenyeza nzuri sasa hii sasa Agiri Ngoda. Haya, nafasi tena ilikuwa hii offside.
Kuweza kuona wanaweza kuongeza pia idadi ya goli, lakini pia kuhakikisha wanashinda, wanaondoka na ushindi katika mchezo huu. Lakini
Haya, nafasi hiyo sasa Kelvin John, Kelvin John mapema kabisa kipindi cha pili anaiweka Tanzania mbele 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 zaidi, na mashabiki wakiwa hawawezi kuficha furaha yao. Haya, ni kona ile, jaribu kuweka mbele kule sasa, lakini anapangua mlinda mlango Omar Yusuf Khamis. Bado tena Shirakanda. Haya, nafasi yake, gonga pasi inarudi, bado wanakaa vizuri sasa vijana wa timu ya taifa ya Sudan na kuweza kuondosha. Haya, Ajib Ali Mohamed pembeni kule, Mohamed Badri Mohamed, lakini inakwenda katika mikono ya mlinda mlango Shaban Hassan Kimwaga.
na
Haya, ngoja tuangalie nafasi hiyo sasa, weka ndani kule mpira ule, Kafina gonga kichwa, bado anaondosha. Penalty, penalty, unatolewa mkwaju wa penalty kwa vijana wa timu ya taifa ya Tanzania Serengeti Boys, na wachezaji wa Sudan wakiwa wanaonyesha kutokubaliana kwa maamuzi ambayo yamefanyika hapa, lakini mwamuzi aliona kwamba haya, weka ndani kule, cheza vizuri mlinda mlango, bado rebound, kaa vyema na kuweza kuondosha. Wanapoteza nafasi vijana wa timu ya taifa ya Tanzania Serengeti Boys. Salum Lupepo, hii ni penalty ambayo alikwenda kupiga Salum Lupepo, mlinda mlango Omar Yusuf akaiotea
hakupiga mbali sana. Kama angepiga mbali kidogo, golikipa angeweza kupata shida kufuata ule mpira, lakini alipiga maeneo yale yale ya golikipa ambayo alikuwepo.
na alimuonyesha Msanga cheza na nahodha wake Morris Michael Abraham, jaribu kuweka mpira mmoja mzuri sasa huku Kelvin John tena, Kelvin John, Kelvin John.
Timu hii akiwa anacheza katika Academy ya Football House ya kule Mwanza, anaiandikia Serengeti Boys bao la tatu kwa mguu wake wa kuume, shuti maridadi kabisa ambalo limfanya mlinda mlango Omar Yusuf Hamis Msio kutokuwa na la kufanya, wakati benchi la ufundi likiwa linaamka kwa furaha, nderemo na vifijo. Hii yote ni kuonesha kwamba kazi ambayo Wissam Haitham. Haya, Madama idhama sasa, mwamuzi anasemaje? Hapana, it won't count. Hii ilikuwa ni dhahma hii.
Naam, na
Wissam Haitham. Haya, Madama idhama sasa, mwamuzi anasemaje? Hapana, it won't count. Hii ilikuwa ni dhahma hii.
Naam, na inaonekana golikipa ameweza kupata maumivu kidogo.
Naam, tayari kibendera kilikuwa juu cha mwamuzi wa pembeni na hivyo fanya bao hili kutohesabika. Alikwenda kutaka kufanya sijui udambwi gani mlinda mlango Omar.
Naam, nataka kufanya kosa la pili.
Ni kweli ule mpira ulimkuta Agiri Ngoda akiwa tayari amekwisha otea. Alitaka kumfinya mtu akamfinya mtu, lakini huko alikopeleka mpira Kelvin John ulikuwa ni karibu sana kwake. Lakini kwa bahati nzuri kwao na bahati mbaya kwa Serengeti Boys, Agiri Ngoda alikuwa yuko katika eneo la kuotea. Anafinya Edson, weka mpira mmoja ndani kule, kana gonga kichwa Salum, bado weka ndani tena kule, bao la tano. Agiri Ngoda anaandika bao la tano kwa Serengeti Boys. Hamsa ha ha. Serengeti Boys 5 Sudan 0. Dakika ya 79 ya mchezo. Agiri Ngoda kwa vijana wenye umri chini ya miaka 17 akiwa sasa analingana mabao na mshambuliaji mwenzake Kelvin John ambaye naye ana mabao matatu mpaka hivi sasa.
Naam, na unaweza kuona jinsi gani ambavyo defense ya Sudan inaweza kufanya makosa mengi sana. Ukiangalia wako wachezaji wanne wa Sudan lakini wanashindwa kuweza kumaki ule mpira na kuweza kuondoa ile hatari, kitu ambacho kinaonekana kabisa kama vile unaweza kutumia ile neno wanasema kama mmekutana tu sehemu mnasema twende tukacheze mpira.
Edson Mshirakandi, Edson anajaribu kupenyeza mpira mzuri sasa huku Ngoda. Hapana. Offside. Tayari kibendera cha mwamuzi kilikuwa juu kuashiria kwamba ni offside, lakini vinginevyo ingekuwa ni bao la sita.
Naam, na ilikuwa ni move nzuri. Isipokuwa golikipa kugusa ule mpira alisaidia sana kupunguza kasi. Lakini
Maurice Ladaki Chasambi, Alphonse Msanga amepenyeza moja mzuri kule sasa, lakini imekaa katika himaya ya Wissam Haitham Mubarak Yusuf. Na ya 16 kwa Serengeti Boys. Weka ndani kule Edson, gonga kichwa kule, bado weka tena, kaa vizuri mlinda mlango Omar Yusuf. Wanaamua kuliandama kama nyuki lango la Sudan, lakini mwamuzi anasema basi imetosha. Dakika 90 zimekamilika za mchezo huu kati ya Sudan dhidi ya Serengeti Boys. Hatua ya makundi kufuzu kwa michuano ya AFCON mwaka 2019 vijana wenye umri chini ya miaka 17 katika uwanja wa Taifa Dar es Salaam, ukishuhudia vijana wa Oscar Robson Milambo wakiibuka na ushindi wa mabao 5-0 dhidi ya vijana wa Jamhuri ya Sudan ambao wanapoteza mchezo wa pili mtawalia. Ni takwimu za Dakika 90 za mchezo, magoli ikiwa ni 5 kwa Tanzania na 0 kwa Sudan. Mashuti ambayo yamelenga lango ni 12 kwa Tanzania, ikiwa Sudan hawajapata lolote kama jinsi ambavyo ilivyokuwa katika mashuti yaliyokwenda nje, 8 kwa Tanzania na 4 kwa Sudan. Kona ikiwa ni 0 kwa 16 na fouls ikiwa ni 14 kwa Sudan na 16 kwa Tanzania. Offsides ikiwa ni 4 kwa Tanzania na 1 kwa Sudan. Kadi za njano ikiwa ni moja tu iliyotoka kwa Serengeti Boys na kadi nyekundu hakuna. Umiliki wa mpira ikiwa ni asilimia 20 tu kwa Sudan na 80 kwa timu ya taifa ya Tanzania Serengeti Boys, ambao wameweza kuibuka na ushindi wa mabao 5-0 katika uwanja wa taifa Dar es Salaam dhidi ya Jamhuri ya Sudan. Mabao ya Agiri mawili, Kevin mawili pamoja na goli la kulifunga la Omer Yousif katika kipindi cha kwanza. Hatuna la ziada kutoka uwanja wa taifa Dar es Salaam. Mimi ni Ramadhan Goda, mwenzangu ni Michael Johnson Nguli. Shukrani kwa kuwa nasi na wakati mwema.
Kama ulivyoona mpira umemalizika baina ya wenyeji Sudan pamoja na Tanzania Serengeti Boys, na Serengeti Boys kuibuka na ushindi mzito kabisa wa mabao 5-0. Niko na walimu wa pande zote mbili, naanza kuzungumza na mwalimu mwenyeji, mwalimu wa zamani wa klabu ya Simba ambaye sasa hivi anakinoa kikosi cha Sudan. Namzungumzia Logalusic. What's your comment about the game today?
Well, first, the congratulations for Tanzanian team. You can see they are working properly from the fundament. We just picked up those boys from the school for a few months ago. We had about 25, 30 trainings, and they are school boys. First time, even some of them, they played on the big stadium. And it's just beginning for Sudan. Usually they don't organize and use under 17. And this is nice working, learning experience. And what is our target? For sure, we couldn't have team right now after 20, 30 trainings, you couldn't have a team. But we are looking for some players which can help us in the future. That's the main target, to put some players in the system, to teach them basic and to try to go with them step by step.
You left with the game with against Burundi. What's your plan for that game?
We came here to pick up experience. We have 20 players, maybe 3 or 4 of them we're going to keep it for the next selection. The rest of them will go home, and then we are looking for the other selections. Sudan is a big country, 40 million people. We just work around Khartoum in one area, and we still have 35 million people to check. It's just very short time, and we try our best. But our main target is try to look for the players which can help and play for the national team for the future. For the moment, we couldn't have a team because we are not working long. You can see Tanzania, they are a long time in process. I don't know, but I think for sure those kids are in process 2-3 years or something. We are in process next few months. But congratulations for Tanzania.
Thank you, coach.
You can see it's a really good job.
Thank you, coach.
Pleasure is mine. Coach, oh, all the best. Yes.
Naam, kocha Milambo yuko hapa. Pengine mwalimu, mpata ushindi mzito wa mabao 5 na sasa mnaongoza kundi, lakini maamuzi yatafanyika katika mechi ya mwisho dhidi ya Rwanda. Unawaambia nini wa Tanzania?
Kwanza hii ni timu ya Watanzania wote, ni jambo la faraja kuona kwamba wanakuja uwanjani kuangalia hizi games. Hawa watoto ni wa kwetu sote, kwa hiyo ni lazima kwa namna moja au nyingine tuhakikishe kwamba tunawasaidia pale wanapotakiwa kusaidia, lakini pia tunatoa motisha, na hii ni motisha kubwa kwetu sisi. Kupata ushindi ni kitu ambacho of course tulikuwa tunakihitaji sana. Tunashukuru Mungu tumepata matokeo ambayo tumeyapata, lakini pamoja na kupata matokeo, lakini angalau tumecheza mpira ambao tunaamini kabisa watu walioacha shughuli zao kuja uwanjani angalau wamepata faraja. Sasa lengo la kwanza ilikuwa ni kupata nafasi ya kucheza nusu fainali, na kwa matokeo jinsi yalivyo so far tayari tumeshapata nafasi ya kucheza nusu fainali. Sasa tunabakia na mchezo mmoja mkononi, mchezo ambao kwa vyote vile hauwezi kuwa ni mchezo ambao uko na pressure aina yoyote, kwa sababu nafasi tayari tumeshapata. Itakuwa tu ni swala kuamua nani anayekuwa wa kwanza kwenye group na nani ambaye anakuwa wa pili kwenye group. Tunafahamu kwamba tunacheza nyumbani, tunafahamu pia heshima ambao Watanzania wanatupa. Kwa vyote vile tunahitaji pia kupata matokeo kwenye game ya mwisho.
Shukrani sana mwalimu, naongera sana.
Asante.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.